Kama jasho linatoka mwili mzima tu.
Sasa kama mtu nimeshinda nne na maana nimefanya kazi kubwa sana.
Ah, kaka Zolani wale.
Yeah. Zolani, mbona wamefungika nne?
Eh. Eh?
Ni timu nyepesi sana kwa Yanga. Tunamshukuru Mungu kwamba tumemaliza salama na tumepata ushindi.
Eh, kipindi cha kwanza ulikuwa na hali gani? Wakati wako 0-0 kwanza. Nataka tuzungumzie hapa.
Ukweli lazima usemekane ili tuendelee kuimprove.
Eh.
Kipindi cha kwanza Yanga ni kama tulikatika, tulikuwa hatuonani, na pia kuna muda kama wachezaji walikuwa wanatukera hata sisi mashabiki, lakini baada ya sababu ya Nkane kufanyika tukaonekana kwamba kuna improvement imetokea.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo baadhi ya wachezaji wa Yanga hawawezi kujitambua. Kocha anapokupa nafasi ucheze, lazima uonyeshe uwezo. Ya hivyo.
Yanga Afrika mmeshinda goli 4, wapinzani wenu wameshinda goli 2 ugenini. Hii inakupa taswira gani kushiriki kwenye michuano mikubwa? Lakini sio hilo tu. Hapa nitamzungumzia na Fiston Kalala Mayele, huenda anaonesha ile hasira zake za ligi kuu amehamishia sasa kwenye michuano mikubwa ya CAF Champions League. Unamzungumziaje Fisto?
Usiseme Fiston Mayele, wewe sema tu mfungaji bora kwa sasa wa CAF. Kwamba ndo mchezaji ambaye ana magoli matatu, amepiga hat-trick, ndo mfungaji bora mpaka sasa. Kwa hiyo kiwango chake kitaendelea kuimbwa. Yaani Mayele ni kama maji, huwezi kuyakwepa.
Lakini Firi kila mechi anatupia upande wa pili huko.
Hiyo ni nguvu.
Alianza mechi ya kwanza akawafunga Kagera Sugar, wakaja Geita na wenyewe pia wakatupiwa vile vile. Mechi ya tatu akafunga dhidi ya KMC. Mechi ya nne kwenye michuano mikubwa bado anazidi kutikisa nyavu. Hamumuogopi endapo siku mtakutana naye katika uwanja wa Taifa?
Firi ni kama barafu iliyoko katika joto kali, yani kama moto umekolezwa ndo Firi akawekwa pale, lazima atayeyuka tu.
Eh?
Firi ni kama barafu iliyoko kwenye moto ambao unachochewa, muda wote anayeyuka.
Eh.
Eh.
Kwa Yanga hii ambayo sasa unataka kuiona, umeiona magoli 4, unaiona wapi Yanga kwenye michuano ya kimataifa? Na mchezo unaofuata mnaenda kurudiana. Baada ya hapo sasa kimbembe kinafuatia.
Tunavuka, yani tunavuka hatua zote na tunaenda kucheza fainali.
Finali.
Hakika Dar es Salaam.
Yanga hii ya first 11 ya dhidi ya Zalani inaenda kucheza finali.
Jamani, ndio maana kukawa na sabu, kuna first 11 alafu kuna sabu, kwamba ikiwa haijaeleweka sabu lazima ifanyike. Tunaenda kucheza fainali.
Ni mchezaji gani haswa ambaye ulikuwa una shauku wakati huenda ukamuona katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini kabisa haukumuona hata katika benchi la ufundi?
Mimi mchezaji yoyote akianza mimi nafurahi. Japo Toto Tundu jamani, Mwenyezi Mungu ampe afueni mapema. Toto Tundu angekuwepo leo bwana, maji angeita mma.
Nani?
Toto Tundu kwani hajulikani?
Nani?
Bernard Morrison.
Kwa nini unasema, kwa nini umeamua kumuita Toto Tundu?
Azuiliki, aepukiki, yani yule atakukera iwepo nje ya uwanja, iwe kalala, kwenye gari, popote anakukera. Ndio maana tunamuita Toto Tundu.
Mnamuita Toto Tundu.
Yeah.
Neno lako sasa la mwisho kwa madada saizi wanaoshabikia klabu ya soka Yanga Afrika.
All the best kwa kweli tu, tujielewe, tutambe, tuvimbe sana. Yeah.
Shukrani sana.
Asante.